Nakushukuru.
Ah, ananikosea nidhamu sana huyu.
Nikuombe basi. Nikuombe basi ili tulimalize.
Si una power ya kuniweka ndani, kaniweke ndani basi.
Sina shida kuweka
Ngoja basi mheshimiwa.
Sasa unadhani mimi
ndani.
Mheshimiwa.
naogopa?
Sina shida.
Mheshimiwa.
Uwe na nidhamu, umenikuta mimi hapa.
Sikiliza.
Mimi na hasira sana. Kila siku hata kwenye vikao vyake ananisema.
Mimi nakuheshimu sana, ndio maana sina
Nimeshakuelewa. Naomba
Eh?
shida ya kubishana na wewe.
Mimi sijalipuka tu.
umekuja sawa, tunaomba basi tulimalize ili kae vizuri tu.
Eh.
Sina shida ya kubishana.
Wewe vipi bwana?
Wewe shida ya kutoa msaada
Tumalize.
Mimi naongea na huyu msaada, kwani mimi nitashindwa?
inakuwa kelele.
Hata mabati naweza nikaleta hoja.
Sasa popularity zimetoka.
Nini tatizo? Sasa mara bebe watoto waanze kuona.
Sasa nisibebe watoto ndio nao.
Unataka utumie umaarufu kupitia mgongo wangu wewe.
Ah, wapi subutu.
Wewe kila saa unanisema sema kwa nini bwana?
Sivyo, hapa hamna issue ya umaarufu.
Leo nakutolea uvivu sasa. Na waandishi wa habari wanachukua mchukue na mkatoe.
Unanitolea uvivu eh?
Eh.
Ngoja basi.
Nitolee basi.
Eh, kama hivi nakwambia, acha kupata cheap popularity hiyo. Siasa iko hivyo bwana.
Thank you very much.
You are using my name.
People will understand.
Why are you using my name?
Sina shida kutumia jina lako bwana.
Kila kwenye kikao cha CCM unanisema bwana, acha mambo yako ya kishamba shamba hapa bwana.
Sina shida. Mkurugenzi, hebu fanya kazi yako, achana na
Ah, acha mambo yako bwana.
Ngoja tumalize.
Wewe unadhani mimi naogopa kuwekwa nani? Ita polisi waniweke ndani hapa.
Mheshimiwa. Mheshimiwa, naomba
Sikuitii polisi na sikuweki ndani, sikuitii polisi.
Na nimesema na sasa hivi nitapambana wewe severely kwa sababu wewe unataka kunitania.
Sikuweka sawa sawa.
Sawa sawa.
sikiliza basi
Sawa sawa.
Eh.
mheshimiwa. Mheshimiwa,
Sina haja ya kuitia polisi.
Eh. Eh.
Tumeleta kama tulivyokubaliana.
nikuombe mheshimiwa.
Hii manispaa yetu sio ya kwake.
Tulimalize tu vizuri.
Huyu ameletwa hapa. Manispaa ni ya kwetu sisi.
Hao wananchi wa kwako basi maliza.
Mheshimiwa Diwani,
Eh, kama kuna matatizo tutasaidia.
Ndio.
tulichokubaliana kama ulivyotuambia, Mheshimiwa Diwani,
Sasa sio mambo yake ya kutaka popularity, si popularity hapa.
Ndio.
ulivyotuelewesha, si
You are dealing with smart people here. I'm not stupid.
Yeah. Mzee,
Mheshimiwa Diwani,
Eh?
tunaomba tulimalize.
Sawa, haya tuyamaliza.
tunaomba
Lakini we have to tell these people.
Mheshimiwa Diwani,
Naam.
All over in Facebook and everywhere, we can't keep quiet.
kama tulivyokubaliana, tulivyopata ile taarifa ulivyotuambia, tumewasilisha
Sawa sawa.
Sibabaishane hapa bwana. Mimi nimechaguliwa na wananchi, lazima nipewe heshima yangu.
ambayo kwenye zile nyumba nne, si ndio?
Mimi sikujichagua katika jimbo hili.
Kwenye zile nyumba nne tulikuwa tumekubaliana kwamba tutakuwa tunaleta vitu gani.
Nimepata vote ya 43,000, wewe umepewa appointment letter kuja hapa.
Sawa sawa mzee.
Kwa hiyo tumekuja kuona kaya ya kwanza mama ambaye alikuwa tuzungumzia zile zilikuwa bati mbili, tumekubaliana tulia bati tano.
Fanya kazi. Acha hapo.
Sawa sawa.
Tukitoka pale tunaenda zile nyumba ambazo zilizoibuliwa pale ambazo tulikuwa tumekubaliana.
Kama ulikuwa na shida,
Mimi sio weakest link, naomba uelewe, I'm not the weakest link.
Baada ya pale mstahiki meya nimemwambia.
kama ulikuwa na shida kunieleza, sio hapa.
Waulize wengine, nimekupigia simu kupokea juzi.
Mstahiki meya.
Tumalize matatizo.
Sasa
Mimi nina
Nasema
mheshimiwa.
matatizo ya maafa.
waulize, maafa sio ya kwako, ni maafa ya Watanzania wote, sio ya kwako tu.
Mheshimiwa, nikuombe basi mheshimiwa.
Sasa wewe hatukuoni hata kwenye maafa kama
Ni
Mheshimiwa.
kweli unawajali wananchi.
Lukuvi ulimuona alikuwa kwenye jimbo lako, kwenye
Unawajali wananchi.
Ngoja basi.
jimbo la Iringa mjini.
Wewe lazima aende Rukuku.
Ndio.
Mheshimiwa, hebu tumalize basi mheshimiwa.
Kwani wewe sio wanairinga bwana?
Kwani wewe ndio unanisemea?
Ah.
Wewe vipi bwana wewe?
Tuombe zile bati, tuombe zile bati.
Usianze kuleta matatizo.
Wewe unaleta
Watu wamepata
Ngoja
matatizo kwa sababu kila mahali unanisema mimi nimekosa nini?
maafa. Wapi nimekusema?
mheshimiwa, njoo tuchukue bati. Njoo tuchukue bati.
Waulize wenzako, kwani wewe mkuu wa wilaya wa kwanza?
Njoo tuchukue bati.
Waulize wenzako walioko pametoka wenzako watatu.
Basi
Ngoja basi,
Jamani, viongozi.
mwambie rais anitoe.
njoo.
Nakwambia wewe, mimi napambana na wewe, nimwambie rais nitamwambia wewe.
Kamwambie rais.
Kwani mimi nakuogopa? Nakwambia I'll tell you.
Huyu aendelee tu, achukue tu bati tulete kwa wananchi.
I tell you on your face, I'm not
Viongozi.
Njoo, njoo, njoo.
scared of you.
Haya basi.
Yeye
Yeah, I'm not scared of you.
Basi mimi nakuogopa.
viongozi jamani. Jamani yeye viongozi.
Eh, nataka tuheshimiane kwa sababu wewe uniheshimu.
Basi mimi nakuogopa.
Viongozi.
Wewe uniheshimu.
Basi mimi nakuogopa.
Unadhani mimi nilipata kwa bahati mbaya? Mimi sikubahatisha hapa.
Anataka tuchukue bati.
Nimeshinda kwa strategy. Sijashinda kwa kubahatisha.
Sawa, yameisha.
Usidhani kama unaweza kunitoa kirahisi hapa.
Mzee.
Yameisha.
I'm sick and tired of this nonsense. Kila siku unanifuata.
Leteni hizo bati. Leteni hizo bati tano.
Akienda kwenye mikesha analisema. Juzi yuko na Polepole, wale wa CCM watu wangu wananiletea taarifa
Leteni hizo tano.
Mheshimiwa,
mpaka clip nayo.
Jamani, leteni hizo bati.
naomba twende tuchukue tu bati.
Acha kujipendekeza pendekeza.
Twende tuchukue bati.
Mimi siombi kuwa wilaya wala kuwa mkoa. Fanya kazi yako.
Bana, hiyo tufike huko mheshimiwa.
Nonsense. Ah.
Wewe twende tuchukue bati.
Nimejaza hapa ananifuata
Ni tayari.
Kumbe ulikuja kunisema basi yameisha.
fuata sana. Yeah, it's fine. Na rekodi nipeleke popote ukitaka kama makosa.
Haya. Yameisha, sina haja ya kurekodi.